Leo tarehe 25 mwezi huu wa 11, sisi kama Baobab Queens tumeamua kuwaita ili tuweze kuzungumza pamoja na nyinyi juu ya maandalizi pamoja na mustakabali wa safari yetu kuelekea ligi kuu ambayo inatarajia kuanza tarehe 28 siku ya Jumamosi. Sisi kama Baobab kesho tunategemea kuanza safari kuelekea Dar es Salaam kwa ajili ya michezo miwili ya ugenini, michezo ambayo mchezo wa kwanza unakwenda kutukutanisha dhidi ya JKT Tanzania na mchezo wa pili unatukutanisha dhidi ya Yanga. Kwa hiyo kwa ujumla maandalizi yako vizuri, timu iko na hari, wachezaji tayari wako tayari kwa mchezo na wako tayari kwenda kupambana kunako ligi kuu ya wanawake Tanzania bara. Kwa kifupi maandalizi, walimu pamoja na benchi la ufundi wametoa imani kubwa sana kwa wachezaji kwa kulingana pia na usajili waliofanya, lakini pia ukizingatia ndio timu pekee kunako ligi kuu imeweza kuweka kambi kwa muda mrefu. Walianza kukutana tarehe 5 mwezi wa 9, lakini kulingana na wachezaji wanatoka mikoa tofauti tofauti, Mtwara, Kigoma, kwa hiyo umbali wa mikoa ambayo wanatokea ikapelekea kidogo kuwa na urefu wa kuanza kwa kambi rasmi ambapo ilianza tarehe 15 mwezi wa 9, na kwa umbali huu na muda huu ambao wameweza kuipata wenyewe kuanzia benchi la ufundi pamoja na wachezaji, wana imani kubwa sana ya kwenda kupata matokeo mazuri kwenye michezo hii miwili ya awali ambayo tunakwenda kucheza ugenini.
Mmesema mmeweka kambi kwa muda mrefu, kwa maana kwamba mtakwenda kufanya vizuri, matumaini ya watu wengi. Nini mnaambia wana Dodoma? Msimu uliopita mngefanya vizuri sana, mlikuwa mnapigania kubaki kwenye ligi. Mipango mingine ya mwaka huu, malengo ni yapi?
Msimu uliopita kiukweli tulikuwa dhaifu hali, lakini kwa msimu huu unaweza ukaona kwamba timu imeweza kuweka kambi mapema. Hii ni moja kwa moja inakuashiria kwamba kwanza wana uhakika wa kile ambacho kinakwenda kufanyika kunako ligi kuu kwa msimu huu. Msimu huu umekuwa msimu ambao naamini tunaweza ukawa msimu bora. Kwanza ukiwahoji hata wachezaji wenyewe moja moja kwa maisha ambayo kwa sasa hivi wako nayo ni tofauti na msimu uliopita. Kwa hiyo mipango iliyopo na kubwa ambalo wenyewe wameliahidi ni kufanya vizuri, lakini kuwa top 3 kunako ligi kuu Tanzania. Kwenye swala la kiuchumi sidhani kama ni kwa upande wa wanawake tu peke yake, hata kwa upande wa wanaume limekuwa ni janga kwenye swala la kiuchumi, kwenye swala la mpira. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi kama Baobab naamini tunaweza tukakabiliana na kile kidogo ambacho tunacho, lakini pia hatujafunga milango, tumefungua milango kwa watu wote ambao watahitaji kuja kufanya kuja kuwa wadhamini kwa kutupa support kwa kile ambacho wao watakuwa nacho. Sisi tumewakaribisha, tumewafungulia milango, jezi zetu ziko empty, hazina mdhamini yoyote yule. Kwa hiyo unaweza ukaona niko nayo hapo, utaiona haina mdhamini yoyote. Kwa hiyo kwa wakati wote tunawakaribisha mezani kuja kuzungumza ili waweze kutoa support kwenye timu. Tunawahitaji sana. Nafikiri awali nimeweza kuzungumza kwamba maandalizi tayari kwa asilimia 90 tumeshayamaliza, na leo muda huu timu iko uwanjani inafanya mazoezi ya mwisho mwisho, na kesho alfajiri tunategemea kuanza safari kuelekea Dar es Salaam. Nafikiri watu wengi mnaweza mkaona kwanza msimu huu tumeweza kutengeneza fan base kuanzia kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, lakini pia kwa upande wa WhatsApp tumekuwa na mashabiki wengi sana ambao tuko nao, na naamini kupitia wale pia wanaweza wakatengeneza hamasa kubwa sana mtaani na watu wakaweza kujua kama kuna timu ya wanawake katika jiji la Dodoma na nini ambacho inaweza kukifanya. Lakini pia malengo yetu ni kutengeneza matawi ambayo yatawafanya watu kufika uwanjani na kuwafanya kuifuatilia timu ya hii ya wanawake ya Baobab.